Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Paskazia Andrea. Natoka zoni ya Rehoboth. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kama hii, nimesimama mbele za madhabahu na ushuhuda kama mbili. Tarehe 27 nilipigiwa simu na kaka yangu, akaniambia njoo. Nikamwambia kuna shida gani? Wewe njoo. Nikafikiri labda huyu mtoto labda anaumwa au vipi. Nikamwambia kuna tatizo? Hamna, njoo tu. Nikawa nimeenda. Nilipofika kule nikamkuta kaka babu yake na huyu, akaniambia dada, nimepata matatizo. Nikaanza kushtuka kwa sababu mtoto simuoni. Akasema naye sasa imekuwaje? Naye kaenda. Akaniambia hamna, wiki yako kanikimbia, kaenda kwao. Kaambia kwa hiyo amekuacha na mtoto? Eh. Huyu mtoto amefiwa na mama yake, ndo mtoto wa kaka sasa. Kaka yake kana wiki 3. Kwa hiyo walienda kwenye tukio kule Dar es Salaam, wakaenda na mume wake. Wameenda huko, wamemaliza, wakarudi. Yule mama waliporudi tukaenda kuwaona. Akawa anasema, wifi, huyu mtoto nitamlea tu, yaani atakuwa. Nikasema Mungu akubariki sana kwa moyo ulionao. Mungu akuzidishie kabisa na neema. Basi baadaye tukaondoka. Karudi kwangu, nimekaa muda kama wiki 2. Maana kule walitoka kule na wiki 3. Nimekaa kama wiki 3 hivi. Si mwezi. Sielewi hata. Basi nikapigiwa sasa. Yule mama akawa ameenda. Basi kaka akaniambia dada, na tumekaa tukalifikiria sana kutafuta wafanyakazi. Mmoja akasema mwambie dada. Yaani kwa kweli nilishindwa hata kulia wala kusema nini. Nikabaki kusema asante Yesu. Maana wakati wananipigia nilienda nikasema Mungu naomba unipe ushujaa na unyenyekevu kwa lile litakalotokea huko. Maana sielewi ni nini huko. Ili niweze kama nikujibu kama nikufanyaje basi. Basi nikamwambia kaka usiwe na hofu. Maana huyu mimi siwezi nikasema kwamba siwezi au sitaki. Muweza yupo atakayemlea. Mimi ni kama abiria kwenye gari, dereva yupo, Mungu yupo na mkabidhi mbele za Mungu.
Amina, amina.
Basi tukaongea hapo, nikamuuliza mama, umeshamwambia? Akasema mama, siwezi nikamuingizia swala kama hilo kwa sababu ilikuwa misiba miwili, mama yake na huyu, alafu na bibi yake mkubwa, wiki moja. Huyo mdogo wetu alikuwa Dodoma, alikuwa na matatizo ya kisukari na moyo. Basi wakawa wamekufa wiki moja tu wote. Kwa hiyo mama alikuwa kwenye msiba kule Dodoma. Basi nikamwambia kama huwezi kumwambia kweli, mwache tu. Tukaita wale wengine, wakaka wengine wadogo wakaja na binti yangu. Akaanza kujieleza hapo, akasema haina shida, mama lea tu mtoto. Nikasema mimi siwezi nikakataa kitu kama hiki. Nitakuwa kama nimemkataa Mungu. Maana kuja kuniita ni Mungu ndiye amemwambia muite fulani. Nikiangalia yote haya ni mapenzi ya Mungu. Basi tukaongea tukamaliza, nikamwambia basi ngoja takuja kesho. Ana siku 3 anakaa ndani na mtoto, mtoto wa kiume huyo. Hana mtoto pale, alikuwa amezaa kakike kamoja ndo mama yake na huyu. Wengine wote ni wanaume. Basi nikamwambia kaka usiwe na hofu, kesho nakuja. Ilikuwa Jumatano tarehe 27. 28 nikaenda kuwachukua. Ila pale pale nikamwambiaje, sawa mtoto namchukua, ila kaka uelewe kwamba mimi ni mtu wa kwenda kusali, wewe ni mtu wa roho, mimi nimeshaokoka. Alafu pia ninaimba kwaya. Kwa hiyo hiyo kwaya itasimama kwanza, mtoto achangamke. Unaonaje? Akasema wewe nenda naye tu, kama ni kusali unaenda naye.
Basi nikatoka, kesho yake nikaenda kumchukua. Ilikuwa Jumatano, Alhamisi jioni nikaja hapo tarehe 28. Nikamwambia baba, huyu mtoto kafiwa na mama yake. Baba akamwekea mkono. Kwa kweli mtoto alikuwa dhaifu sana, yani alikuwa hali sio nzuri. Alafu kumshika tu nashindwa hata mshikeje, kamwili kalikuwa kadogo sana. Lakini namshangaa Mungu wa hapa. Mtoto alimaliza kama siku 3, kabadilika, akachangamka. Kila mtu akifika anasema mbona mtoto anaenda haraka sana. Nikasema ni kazi ya Mungu ya nani? Bethel.
Amen.
Hakuna lingine lolote, wala sio mimi, mimi siwezi bila yeye.
Ni kweli.
Ni yeye tu. Hata babu yake alipotoka kule kazini, alipomaliza kunikabidhi akaenda kazini, aliporudi ameshangaa sana. Akasema aisee, nimeridhika. Mungu akubariki sana, na mimi mshukuru Mungu. Sio kazi yangu mimi.
Amina. Amina.
Basi baadaye, kwa sababu wakati ananikabidhi aliniambia kwamba kuna dawa fulani, hizo dawa kila siku saa 2 usiku mpe. Sasa nikaanza kujiuliza kwa nini vidonge halafu. Baadaye nikauliza yule binti yangu, nikamwambia mbona mjomba wako ameniambia mtoto niwe namnywesha dawa, kuna tatizo gani? Yule mdogo wangu alikuwaje? Akaniambia kwani ulikuwa hujui? Na mimi nilikuwa sijui. Alikuwa mwathirika. Ina maana mtoto naye anao, inawezekana. Basi aliporudi kazini huko, nikaja nikamuuliza kaka, kwa sababu ameshatulia. Nikamuuliza kaka, huyo mtoto wetu alikuwa anaumwa nini? Huyo Domina alikuwa mwathirika. Kwa hiyo na watoto wamewaachia. Ila nikwambie hivi, huyu mtoto hatakuwa na ukimwi hata siku moja. Siku ya Alhamisi alimuombewa, alishikwa mkono na mtu wa Mungu. Ina maana siku tukienda hospitali hautaona ukimwi. Basi tarehe 18 ikarudi ikafika ya kliniki. Tumeenda Jumatatu, Jumanne kaenda kuangalia mtoto hana ukimwi hata.
Hana ukimwi.
Mtoto ni mzima na ni mzima, ni mzima, sio kama vile nilivyomchukua. Basi kaka alifurahi sana, akasema katupe na hizo dawa, ayatupe. Mtoto ni mzima mzima. Kwa hiyo kamebaki kale kakubwa wenyewe ndo kanajidhihirisha sana. Nilisahau tu kumwambia ningekuja naye, itabidi Alhamisi nimlete huyo mtoto.
Amina mama.
Mtoto ni mzima yani. Kwa kweli namshukuru Mungu anaponipigania.
Yaani. Huyu ni Mungu.
Basi namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Amina. Amina.
Nasema haina shida, mtoto nitamlea. Ila nataka kuambia kina mama, mama zangu na watoto wangu mnaokuwa sasa hivi, leeni watoto wa waume zenu au mababa, mlee watoto wa wake zenu. Hauwezi kujua unakoelekea. Mimi hapa na mimi mama ilitokea kama huyu alivyoacha kwa mdogo wangu wa tatu kwangu, alijifungua tu siku hiyo hiyo akafariki. Na maana mdogo wangu alilelewa na bibi mpaka akakua. Mimi nilikuwa na miaka 6. Nilikopita ninajua mimi na Mungu wangu. Ndio maana nikiona watoto wa yatima, watoto ambao wameachwa kwa mababa wala mama, nikikuta ananyanyasika na umiaga sana. Nimepita kwingi sana mimi. Kila mwanamke namjua tabia yake, nimepita. Nimeanzia kwa mama wadogo wake wa baba wadogo. Nimemalizia kwa mama yangu mke wa baba.
Kweli wa mama wanakaroka baya, si ndio?
Kabisa. Nimekaa kwa mama wa kambo kabisa, mke wa baba. Nina miaka 17 nimemaliza shule. Lakini namshukuru Mungu amenilinda, nimekuwa.
Amina.
Na huyu babu yake na huyu mama huyu alipoolewa na baba alikuja na hao watoto wamekulia kwa baba yangu. Namshukuru Mungu sana amenikumbuka.
Amina.
Nimemwambia sitakutupa wala sitakusahau. Hata kama nilikuwa nimeyaona mabaya na makubwa kwa mama, siwezi. Namshukuru Mungu kwa yote.
Usilipe kisasi.
Nasema asante kwa kunikumbuka na Mungu ameniunganisha, tuko tuwe pamoja.
Asante Yesu. Amina.
Kwa hiyo nawaomba jamani, huwezi Kwa kila kitu.
Kila kitu.
Kaa ulee mtoto.
Amina mama.
Namshukuru Mungu.
Amina.
La pili, mwaka jana, mwaka huu mwezi wa pili nilienda msibani Ukerewe. Nilikuwa na kosa kwa wazazi wangu, kosa kubwa ambalo Mungu alinifunga nisilijue kama ni kubwa au ni baya. Nilikuwa naona kama kawaida tu. Kwa kweli namshukuru Mungu. Nilibebeshwa mimba, niko chuo. Niko chuo cha maarifa ya nyumbani hapa Kahama mwaka 70.
Walikupigaga mimba?
Niliingia nayo sikujua.
Ulikuja nayo eh?
Hapo Mkwafu. Sikuambia wazazi, niliogopa. Wakatoa hela zao nikaingia chuo. Nimesoma, mimba imo inakuwa tu. Ilifikia hatua mpaka nikadanganywa danganywa ninywe dawa, lakini nikakataa. Nikasema Mungu, nimeacha, kama ni kufa hivyo hivyo nikae hivyo hivyo. Mwenye mimba naye akawa ameikataa ina mwezi. Nikakuza mpaka leo mwanangu yupo, nina mjukuu. Basi tumekaa, nimekaa. Nilipofikisha miezi 6 nikatoka, maana ilikuwa shule ya masista, ufundi, upishi, nini kila kitu. Nikatoka kwenda likizo, nikasema sirudi, nitafukuzwa kama mbwa, nikakaa nyumbani. Nikaanza kujuta sasa nyumbani. Lakini namshukuru Mungu niko mzima. Basi nikakaa, nimekaa hapo, nimeolewa. Niko kwa mama huyu wa kambo. Nimeolewa hivyo. Ndoa nimefikisha kama mbili. Ya kwanza nikazaa hapo mtoto, tukaoa mke mwingine. Nikasema siwezi kukaa na wake wawili, bado niko binti, nikatoka. Nikakaa nikaolewa.
Sasa mama,
Ndio huyu wa basi ni mafupi tu nimemaliza.
umalize.
Basi nimekaa, nilipokaa hivyo nimeanza kuhangaika, nimehangaika na maisha hivyo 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 hivyo.
Baadaye ukaokoka sasa.
Mwaka jana, mwaka huu sasa nimetoka mwaka 2016 kwa ajili ya Dorcas. Hayo yote nilikuwa siyajui baba. Yaani nilikuwa siyajui kabisa. Mwezi wa pili nilipoenda Ukerewe, nimefika Shinyanga. Nasikia naambiwa hivi, kaombe msamaha kwa wazazi wako. Nikasikiliza tena, kaombe msamaha kwa wazazi wako. Nikajiuliza kwa kosa gani? Nikaambiwa kosa ulilolifanya ulibeba mimba. Wazazi walituikia, maana nilikuwa binti wa kwanza katika familia. Wazazi wetu wa baba walizaliwa na bibi 8, msichana mmoja akafariki. Kwa hiyo baba ndio alikuwa wa kwanza, mimi ndio nilikuwa binti wa kwanza walivyokuwa wananipenda. Kwa kweli nilivunja rekodi. Basi nimekaa nikaenda Ukerewe. Nimefika Ukerewe, nilipofika pale
Sasa mama, unawaambia watoe mimba au wazae? Wakibeba watoe.
Wasitoe. Mimi nilitaka kufa mimi mwenyewe.
Wewe ulitaka kutoa.
Nilikunywa kabisa, nilipewa na ndugu yangu nikakataa, nikaugua kuharisha na kutapika, nikinywa maji yanatiririka na dawa.
Ulikunywa na dawa. Ili jamani.
Hapo hapo kama nililazwa, simjui baba sura yake wala nani. Nimetumia.
Amen.
Unaona? Basi nimefika kule tumemaliza msiba, wakaweka kikao, nikakaa tukamaliza, tumetambulishana huyu ni nani, huyu ni nani.
Devota Benedicto, natokea shule. Napenda kumshukuru Mungu. Mimi mume wangu alikuwa amenikataa, lakini napenda kumshukuru Mungu amejionekania mbele zake. Ilikuwa asubuhi ya leo saa 12 amenipigia simu akaniambia, mke wangu, najua nimekosea sana, lakini naomba unisamehe kwa yote. Nilikuwa nataka nioe, lakini sasa hivi sioi na hela ninayo, naomba nirudi tulee mtoto. Amen.
Maombi ya juzi eti.
Amina. Maombi ya juzi baba amefanya kazi. Anasema yaani nimelala nasikia kizunguzungu usiku, nasikia sauti nasema rudi kwako, rudi kwako. Nikasema Mungu, endelea kutenda maajabu ya huyo.
Amina.
Napenda kumshukuru sana Mungu. Sasa hivi yuko safarini anarudi. Napenda kumshukuru sana.
Anarudi.
Amen.
Amekamatwaje? Alegee kama mchicha.
Anasema wazazi wake ndio walikuwa wanamshauri aoe mwanamke mwingine.
Yaani mama, hii siku hiyo mlete tu.
Amina baba.
Acha kabisa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Agnes Jacobo. Nimesimama mbele ya kanisa, ninalia kwa machozi, nalia
Unaogopa Bwana, unalia machozi wapi? Unaogopa.
machozi ya furaha kwa sababu Mungu amenitendea mambo mengi sana sana sana. Mimi Sieleweki ndani ya jamii, familia, watu wote walikuwa wananitenga.
Na ulikuwa mkali.
Ila nashukuru Mungu nilipoanza kuomba kwenye kanisa hili, Mungu amenitetea sana sana sana.
Amina.
Nashukuru Mungu amenipa kuwa na kwangu. Nashukuru Mungu ameniimarisha wokovu wangu, kwa kweli nimebadilika sana sana sana.
Amina. Sasa achana nayo, mtoto amekuwaje?
Ninalia na mengi lakini na
Alikuwa anaumwa nini? Wewe hayo hujayasema, mimi nimekuita mtoto. Utakuja utuambie baadaye.
mtoto yalitokea maupele mwili.
Alikuwa anaumwa dozi hiyo.
Baada ya kuona kwamba naombewa mtoto apone, ila naomba Mungu anisamehe kwa kweli. Nashukuru Mungu nilipozidiwa sasa, nilipoenda kwa waganga nikakosa tiba, nikasema ngoja nirudi mahala sahihi, Mungu atanisaidia mtoto atapona.
Eti alikuwa aponi. Yeye mwenyewe alikuwa hajapona, mtoto angeponaje?
Ilikuwa Jumapili iliyopita nikaja kuombewa. Nimefika hapa, baba akasema mbona mtoto amezidiwa sana, ulikuwa wapi? Akaniambia Jumatatu uje pale Divine. Nilikuja akapakwa mafuta. Namshukuru Mungu, kuanzia siku iliyofuata alipona mpaka wa leo amepona. Na dawa nilizichoma. Wana wa Mungu, nachowaomba nilikuwa na imani. Kweli mimi sikuwa na imani, japo kuwa nilikuwa na sali, ila alipopona mtoto nilisema sitorudi kwa mganga tena tena tena, hata kama matatizo ni magumu vipi, nitakuja hapa nimlilie Mungu, najua atanijibu.
Hakuwa Jumatatu.
Asanteni, Mungu awabariki.
Miguu hii ilikuwa ina vipele. Wewe uliwahi kuona kwenye nyayo zina vipele? Shingo hili lilikuwa limejaa usaha. Masikio. Angalia sasa hivi alivyotakata. Umenipa kitu chochote mama?
Baba, Mungu akubariki sana.
Sasa mnatangatanga mno. Ndio maana mponaki.
Ni kweli baba, lakini nimekuwa na imani.
Nilishawachoka mimi. Shawachoka. Kwani ni huyu tu peke yake? Wengi wako hivi. Na Mungu amefanya makusudi ili mjifunze.
Bwana Yesu asifiwe.
Nakuwa nawapigaga viboko. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Cosmas Peter tokea Iboja au kata ya Mtuni. Mimi nilikuwa na changamoto moja. Mimi naendeshaga pikipiki, nilikuwa naleta mazao mjini ambao nayalima kule.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Mwezi wa saba niliweza nikiwa naendesha pikipiki, gari ikagonga nyuma ya pikipiki ikanisereresa kwenda mtaroni. Ila nashukuru Mungu sikudondoka, ila pikipiki ilivunja keria ya nyuma. Nikashukuru Mungu nilikuwa mzima. Baada ya hapo tena iliendelea pikipiki hiyo hiyo, nikiwa napanda kwenye bamsi ikanibinua ikanifunika nikiwa na tenga la nyanya la ndoo 10. Nashukuru Mungu nilitoka na penyewe mzima. Nilishukuru Mungu kweli kweli. Hizo zilikuwa zikiendelea mara kwa mara. Siku ya Alhamisi nilikuwa nakuja tena Kahama mjini, nikapata taarifa katika ubongo, nikasikia ujumbe unasema kwamba leo unaenda kupata ajali mbaya, unaenda kugongwa na gari, kichwa kinapasuka pasuka. Hapo hapo nikasimama nikaanza kuomba Mungu. Nilivyoomba nikaanza kuja. Nilipofika njiani, maana kuna kipindi cha nyuma nilipata taarifa hiyo nikaomba. Nilipofika maeneo ya Bijambora, nilikuwa kuna sehemu fulani nilikuwa napeleka kabechi, nikakuta ajali imetokea barabarani, damu imetapakaa kwenye lami. Nikasikia ujumbe, nikaambiwa hiyo ilikuwa ndoa kwako. Aisee, nilitetemeka sana, ujasiri niliishiwa. Nikasema Mungu wewe hakika ni wa ajabu. Basi hiyo ya Alhamisi nilipokuja nikapata taarifa njiani kwamba wewe umeomba ila kuna mwingine utampata. Nikasema hata huyo hataumia wala hatakufa, ila yule anayehusika ndo alipatwe. Nikashukuru Mungu, nimekuja mjini, nimerudi nikiwa salama, ila kilichonisikitisha, nimefika nyumbani nikapaki pikipiki. Nilivyoipaki stendi ndogo imeegemea hivi, upande Nikaipeleka upande wa pili mpaka kudondoka. Aisee, nilishtuka nikajiuliza hivi, baada ya kuikosa mimi waliona pikipiki ndio waje waisukume ili kusudi watimize kile walichokuwa wanakitaka. Nikasema kwa jina la Yesu wameshinda. Hakika Mungu ni wa ajabu. Mwana wa Mungu, wewe unayeendesha pikipiki, gari, baskeli, hata kwa mguu, ng'ang'ana na Mungu. Hakika Mungu ni wa ajabu sana sana sana, kwa sababu Mungu unavyotembea anakuwa pamoja nawe popote pale kwenye safari, yani popote, hata nyumbani, usimwache Mungu. Nashukuru wana wa Mungu, barikiweni na Mungu.
Cheupe huyo, cheupe.
Kanisa huyu hapa mnayemuona ni bibi yangu, ni mke wangu.
Mke wako. Mmeolea wapi Songea?
Nimeolewa Songea na Mtumbo.
Na Ntumbo. Napajua yeye, mnapajua na Ntumbo.
Na Mtumbo pia
Wewe unatisha. Mpaka na Ntumbo umeenda kuchukua kitu cheupe.
ndio nilikuchukua.
Lazima mnavyopenda wanawake weupe. Acha kabisa. Mpe maiki huyo.
Na Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Najma Hamisi.
Nasikia jina lake Anajima Hamisi. Ulikuwa wapi sasa siku zote?
Nilienda Songea mwezi wa 8.
Alienda kujifungua, alikuwa anakuja hapa tunamuombea akiwa na mimba ya mtoto huyu, kaenda kujifungua kule Songea, amekaa huko karibu mwaka.
Nilienda kusalimia tu, nijifungulia huko.
Ulijifungulia huko, ila huko niaga.
Niliaga.
Uliniaga.
Nilipofika kule nyumbani wakaniambia, wewe siku hizi nimesikia umeokoka, mtuambie mama mkwe wako. Kwa hiyo kamwambie mume wako mahali arudishe, tutaki watu waliookoka ukoo wetu. Kamwambia
Kwa hiyo sasa walitaka warudishe mahali wewe ubaki huko huko. Alafu watoto
anasema watalea bibi yao. Nilipofika huko akaniambia kawaida tu, maana siku yetu kawaida tumekuwa waganga wengi mno, kila nyumba mganga, anzia mama kina babu wote dawa.
kule kila nyumba ni mganga. Waganga.
Akaniambia kwa hiyo sasa wewe umekuja kutoka huko, umekuja na manuksi mengi ya kwenye ulokole, uoge dawa. Nikamwambia kama dawa mtanisamee, siogi, kama mnachotaka kufanya wewe fanya. Mama akasema siku hizi mtoto umebadilika, anachukuaga huku. Ambia yeye kama anatumia yeye, mimi hamna. Hiyo ilikuwa enzi ya zamani, sasa hivi hamna, tunaenda kisasa.
Acha kabisa.
Mama akaniambia kwamba wewe siku hizi unasema hivi, kwani natakiwa uniambie jina la Najma lina maana gani? Akaniambia hivi, hatukuambii kwa sababu wewe umeamua kuokoka. Nikamwambia basi, lakini sitaki. Na nikalala nikaota nimekuwa kichaa. Mama ananiambia hivi, ukitaka kuwa sio kichaa uache ulokole, uanze kuoga dawa au uachane na mume wako.
Mama yako kabisa mzazi.
Mamangu mzazi. Kaambia ila wewe mama, ndio maana watoto wako wote tunakuwa hatuna akili, tunapeleka sana kwa waganga. Ndio maana nikikutumia hela labda wangu unapeleka waganga. Ndio maana mimi nikikutumia wewe nikija kukaa nyumbani sipati hata hela. Kwa sababu mimi ndo nafanya hivi, najitahidi kusudi nikusaidie wewe huko mbali hauna hata ndugu. Nikamwambia mimi sasa hivi ndugu yangu ni Yesu pamoja na watoto wangu tu. Lakini kurudi
Mume wako hayumo humo kwenye huko.
na yeye yumo, si nimezaa naye.
Umeona? Umeona? Watoto na Yesu basi.
Anzia Yesu watoto.
Na mume wako.
Na hapa siku yoyote toka niambie nenda kwenu. Watoto si wananitafuta.
Wewe unafikiri ana mawazo kama hayo? Hayo ni mawazo yako.
Haya mwaka anakuja tu hata kama usipozaa.
Itaisha leo.